Ni Edwin Charles Balua, mchezaji ambaye kimsingi umeonekana kuwa na performance nzuri hata kwenye dakika chache ambazo anapata nafasi ya kucheza. Kwanza tuko poa.
Yeah, niko fresh.
Okay.
Yeah.
Unautazamaje msimu kwenye mechi kadhaa ambazo umecheza mpaka hivi sasa na nafasi ambayo umepata kama mchezaji kwenye timu kama Simba ambayo pressure ni kubwa?
Yeah, msimu kwetu ni mzuri na nadhani utaendelea kuwa mzuri zaidi. Na swala la nafasi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo nafasi ninayoipata na najaribu kuitumia vile ambavyo naamini ni sahihi.
Okay. Unacheza kwenye timu ambayo ina wachezaji wengi, mapro wana uwezo mkubwa, pengine kwako pressure inakuwa kwa namna gani kuweza kupenetrate na kupata nafasi licha ya kuwa na wachezaji ambao wenye ubora zaidi kwenye timu hiyo?
Hamna, kikubwa ni kuondoa pressure na kufanya kazi, afu nafasi inapatikana na unafanya kitu ambacho wewe unaamini ni sahihi kwako.
Okay.
Yeah.
Umeonekana kuwa bora sana kwenye mipira ya kufa kwa maana ya fouls. Ni kitu ambacho pengine unavyokiendea kwako unakuwa ni mtu wa namna gani, pengine asilimia za kuweza kufanya kile bora sana ambacho wana Simba wanakitamani wakiwa majukwani?
Yeah, nadhani ni sio kitu ambacho kinakuja tu, ni kitu ambacho lazima ukifanyie kazi na nakifanyia kazi na naamini kitaendelea kuwa bora zaidi.
Okay.
Yeah.
Balua, unacheza kwenye timu ambayo asilimia kubwa ni vijana, huko mtaani wanawaita watoto wa 2000. Pengine hebu tuambie pressure iko namna gani kwenu nyinyi, ambapo huko mtaani ni kwamba wanasema huu ni msimu wenu wa kuchukua ubingwa kutokana na kile ambacho Simba imekikosa ndani ya miaka mitatu.
Yeah, pressure lazima iwepo kwa sababu timu ikiwa na vijana inaaminika kwamba ina nguvu kubwa. Kwa hiyo ni lazima tuongeze juhudi za kupambana ili tuweze kuwaaminisha wale ambao wanaamini kwamba sisi tunaweza.
Okay. Kuna ugumu gani kucheza na mapro ambao wana experience kubwa sana tofauti na nyinyi ambao kwa namna moja ama nyingine wanasema kwamba mnajitafuta?
Sidhani kama kuna ugumu kwa sababu uwanja wa mazoezi ni mmoja. Kwa hiyo kile anachomfundisha mwalimu ndo kile ambacho nakipokea mimi. Kwa hiyo katika kukiunganisha hamna ugumu wowote.
Okay. Inapotokea Balua amekosekana kwenye mchezo mmoja ama miwili, pengine concentration yako kwa mwalimu inakuwa ya namna gani? Mwalimu ananidharau ama kuna kitu chochote unachokiwaza nje ya box?
Kwanza ifahamike kwamba mwalimu anamtumia mchezaji kulingana na mahitaji yake. Kwa hiyo unapokosekana kwenye mechi moja, mbili, tatu, sio kwamba ni mchezaji mbaya. Kwa hiyo lazima ujue kwamba mwalimu hajakuweka kwenye mchezo kwa sababu gani. Kwa hiyo kama ni sababu zako binafsi lazima uzisolve ili uweze kurudi kwenye mstari.
Mwalimu Fadlu Davids ni anaonekana ni kocha ambaye yuko serious sana kwenye dakika 90 ambazo mkiwa mnacheza. Pengine tunatamani kujua yukoje akiwa kambini na nyinyi, urafiki ama ndo serious ndio ule ule tu?
Hapana, mwalimu ni rafiki sana wa wachezaji wake sana sana, lakini anapokuwa kwenye eneo lake la kazi inabidi awe serious ili kazi yake iende sawa vile ambavyo yeye anataka.
Okay.
Moment ambayo ulifunga goli katika mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli, bao la tatu, kitu gani haswa ambacho kilikuingia ndani ya akili ukasprint na mpira mpaka ukahakikisha unakwenda kuscore? Ni kitu gani ambacho uliona kwa mlinda mlango ukaona ana mapungufu haya, na kipindi huko benchi la ufundi ulitumia mapungufu yake kuyasoma na ukaenda kumwadhibu?
Nadhani ilikuwa ni moment ambao wao walikuwa wanataka kupata goli la pili. Kwa kama unataka hivyo ina maana timu yote unakuwa unaipush inaenda juu. Kwa hiyo waliacha lile gap na gap lilionekana na nikaweza kulitumia mpaka moment ya goli inapatikana.
Okay. Wakati unakwenda kufunga lile goli ni kama kulikuwa na nafasi ya kuweza kuwapasia wachezaji wasiopungua wawili mbele yako, lakini kwa opti kupiga mwenyewe. Kilikuwa kinakujia kitu gani kichwani wakati mashabiki nao walikuwa tayari wameshaanza kuamka jukwani?
Nadhani mwanzo ilitokea situation kama ile na mwamuzi alitunyima goli ambalo kila mtu aliangalia akaona ni goli ambalo tulistahili kupata. Na kipindi kile mimi nipo nje niliona ile situation. Kwa pale niliona kabisa na option ya mimi kufunga au kumpasia mtu. Kwa hiyo nilivyopiga mwenyewe ilikuwa ni option ambayo ilikuwa ya kwanza kwangu.
Okay. Sawa sawa. Tukiwa tunazihesabu siku kuelekea dabi ya Kariakoo, ukiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hata kwenye dabi iliyopita uliaminiwa kuanza kwenye wale 11 wa mwanzo kabisa. Pengine comments yako ni ipi kuelekea huu mchezo ambao kimsingi ni kama nao umebeba pressure kubwa zaidi kwa mashabiki na hata nyinyi wachezaji?
Ya, nadhani sio mchezo mwepesi, sio mchezo mwepesi kabisa kwa sababu ni dabi,
Sauti kidogo, sauti.
kwa sababu ni dabi. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tunaenda kupambana na nadhani tutapata matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Yeah.
Bila shaka ndio tayari pengine maandalizi yameanza kuelekea huo mchezo. Pengine maandalizi yanakuwa ya tofauti kiasi gani mnapoiendea michezo kama hii ambayo inatengeneza pressure ikiwemo ya dabi?
Ya lazima uwe na maandalizi ya tofauti, maandalizi yanakuwa ya tofauti, hata program zinakuwa zinabadilika, lakini ndo yale yale ambayo yanahusiana na mchezo. Kwa hiyo hamna kitu ambacho ni kigeni.
Okay. Mpaka sasa hivi mmecheza na timu takriban kama sio 4 5 kwenye ligi kuu. Pengine unaweza kutugusia ni timu gani ambazo ukiangalia wasema yes, hii timu ina ukuta mgumu kupitika.
Ya nadhani timu zote zinajiandaa, timu zote zinajiandaa na hamna mtu ambaye ana ukuta mbaya. Kwa hiyo ukiona sisi tumepata matokeo, ujue sisi ni bora kwenye ukuta mgumu.
Siri yako haswa kwenye kupiga mipira ya adhabu ni kitu gani haswa ambacho wewe unakichungulia kutoka kwa mlinda mlango na kuhakikisha unapenyeza mpira mahala ambako yeye hakuwepo katika eneo sahihi?
Nadhani ni hizo ni technique tu za mpigaji kulingana na kipa anavyoandaa ukuta wake na yeye anaposimama basi.
Okay. Tupe situation kilichowakuta wachezaji mara baada ya dakika 90 za mchezo wenu dhidi ya Coastal Union. Mlikuwa kwenye situation gani?
Kiukweli hauwezi kufurahi kupoteza mchezo kama ule, lakini ni sehemu ya mchezo tumepoteza. Kwa hiyo tunarudi uwanja wa mazoezi, tunajipanga upya na naamini tutaenda kufanya vizuri katika michezo ijayo.
Okay, wape neno wana Simba kufuatia draw ya CAF jana ambayo imechezeshwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, pengine matumaini kwenu kama wachezaji yapoje kutafuta tiketi ya kufuzu kwenye hatua ya robo finali?
Ya naamini kwamba Simba ni timu kubwa na ina uwezo wa kuchukua hata ubingwa wa mashindano yale. Kwa hiyo mashabiki zetu watusapoti, wawe karibu na sisi, na sisi tutafanya kitu kikubwa kwa ajili yao.
Okay. Ukizungumza na mashabiki huku mtaani pale ambako wanaona timu yao imepangwa na Waarabu, pengine stories zinakuwa nyingi, hofu inakuwa kubwa sana. Kwenu nyie wachezaji ambao ndio mnakuwa uwanjani, pengine kuna utofauti wowote kwenda kucheza Uarabuni na mechi ambazo mnakwenda kuzicheza kwenye nchi ambazo si za Kiarabu?
Nadhani sisi kazi yetu ni kufanya kazi. Hizo stories za mashabiki ndo kazi yao. Lazima wajadili na lazima wakae wazungumze, lakini sisi tunaamini popote tunapata matokeo.
Okay. Barua, mimi natamani umzungumzie Mpanzu. Ni aina gani ya mchezaji akiwa kwenye uwanja wa mazoezi?
Nadhani kwanza ni mchezaji mgeni amefika na ana siku chache tu mazoezini. Kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote juu yake, lakini ni mtu poa tu.
Okay. Unavyomuona yaliyomo yamo?
Yaani mchezaji mzuri.
Okay. Basi sawa.
Shukrani.
Sawa.